Na mtazamaji, karibu michezoni. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 almaarufu Simbas imeibuka na ushindi wa taji la Elgon kwa kuwacharaza Uganda alama 38-22 kwenye mechi ambayo ilichezwa uwanjani RFUEA. Simbas waliandikisha tries 5 katika kipindi cha kwanza kupitia wachezaji Jacob Oje, Davis Chenge, Samson Onsomu, Felix Ayange na Moses Amusala, huku Darwin Mukidza akifunga penalti zote. Ushindi huo unamaanisha kwamba Kenya wanashikilia nafasi ya pili katika jedwali la michuano ya Gold Cup wakiwa na alama 12 nyuma ya Namibia walio kileleni kwa alama 15. Mechi ijayo kwa Simba itakuwa dhidi ya Tunisia tarehe 11 mwezi Agosti.
They played really well in that second half. It was a big game, but a bit like last week, wasn't it? We got a good start in the first half, and then Uganda lifted their game. We knew they would at half time. We spoke about it, but they took some stopping and carried on, and we come back and scored a final try at the end. But
Yeah, we really needed the bonus point so for us to be able to get the first position in the competition. Right now, I think our chase for the World Cup qualification is still on track, but our main focus now focus to be able to win the games that are remaining, so that you can, if not be able to win as the number one, you can also go as number